Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni saa 3:10 na leo tuko na Sheikh Babad, mada ikiwa ni katika masomo ya mwezi wa Rajab. Naam ustadh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Alhaqu tabaraka wa taala masiku haya ameyasharifisha. Mtume alayhi salatu wassalam atambia katika hadithi yake, inna lillahi fi ayami dahrikum lanafahatin. Alhaqu tabaraka wa taala ameweka nafahat, ameweka ataya, vipoa maalumu ambavyo vinatolewa katika masiku bora na masiku matukufu. Tulisema masiku ya mwezi mtukufu wa Rajab ni masiku bora kwa sababu yale mambo ambayo yaliyokusanywa katika masiku haya ni masiku bora kabisa, na ni mambo bora, ni mambo matukufu, ni haki ya kila Muislamu kuyatambua mambo kama haya. Tulizungumza ndugu zangu wasikilizaji, kwamba katika mazuri ambayo tunayosoma katika masiku haya bora ya mwezi mtukufu wa Rajab ni kwamba ni mwezi wa tafrijul kurub, mwezi wa kufariji makero mbalimbali. Kwa nini ni mwezi wa kufariji makero mbalimbali? Kwa sababu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambaye aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyependwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alipitia mambo mbalimbali, misukosuko mbalimbali, mitihani mbalimbali. Na katika jumla ya mitihani mizito ni mitihani katika nyumba yake. Ndugu zangu wasikilizaji wapendwa, ikiwa mitihani inayokumbana na wewe inaweza kuwa ni mitihani ya nje peke yake, basi jambo linaweza kuwa hafifu kiasi, kwa sababu walioko ndani katika familia na katika nyumba watakupatia taslia na upumbazo ambao utakutuliza na kusonga mbele katika hali ambayo kwamba unayokusudia. Lakini mitihani inapokuwa ni katika nyumba, basi ni mitihani mizito sana. Na Mtume alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu alimpatia mtihani kama huu. Mtihani gani katika nyumba ya Mtume alayhi salatu wassalam? Ni mtihani wa kuondokewa na mke wake kipenzi kabisa, mke wake mwenye kumjali, mke wake mwenye kumliwaza, Asayida Khadija bintu Khuwailid radhiallahu ta'ala anha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia mtihani Mtume Muhammad kwa kumchukua mke wake akamuondoa katika dunia. Ulikuwa ni mtihani mzito sana, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam wakati alipokuwa anafanya da'wa Yale yote yatakayotokea nje katika mizunguko ya da'wa, anaporudi katika nyumba, basi nyumba kama ile imejaa nur, nyumba kama ile imejaa utulivu, nyumba kama ile imejaa umakinifu. Wama hubbu diyara shaghafna qalbi walakin hubbu man sakana diyar. Sio nyumba tu kwa kukusudia pengine majengo, ni yale yaliyomo katika nyumba, aliyomo katika nyumba ambaye ni mke wake Mtume alayhi salatu wassalam, ndiyo aliyejaa utulivu. Wakati Mtume anaporudi katika nyumba anapata utulivu na umakinifu wa hali ya juu. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amchukua mke wake Mtume alayhi salatu wassalam. Mtihani mkubwa, na mitihani kama hii ilikuwa ni mitihani mizito sana, lakini Mtume alayhi salatu wassalam amejazwa imani na Mwenyezi Mungu. Mtume alayhi salatu wassalam amethubutishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaweza kustahamili na akaweza kupambana na mitihani kama hii na kumwelekea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika masiku bora kama haya, kumbuka hali kama hii ya Mtume alayhi salatu wassalam, ambapo anafika katika mji wa Taif, maandamano ya vijana katika kumfukuza Rasulullah alayhi salatu wassalam pia yalikuwa ni maandamano magumu na mazito, ambao watu walikuwa wanajaribu kumfukuza na kumkataa Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyomthubutisha Mtume na kumjaza imani, Mtume alayhi salatu wassalam alitoka katika mji na kumwelekea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya ya kumwelekea Mola wake yalikuwa ni maneno mazito sana na ni mafunzo ya kila Muislamu. Ukiwa mkweli katika kumwelekea Mola wako, basi Mwenyezi Mungu anakujibu na anakufariji. Ukiwa mkweli katika kumwelekea Mola wako, usikuwe muongo ukawa mkweli wa ulimi katika kumwelekea Mola wako, lakini ukawa muongo katika moyo wako kumwelekea Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ukawa una vitu viwili ambavyo vimeshikamana katika moyo wako. Kitu cha kwanza, huamini kwamba Mwenyezi Mungu atakujibu kwa haraka. Kitu cha pili, unaona kwamba kujibiwa makero yako ni lazima ufuate 1, 2, 3 ambalo Mwenyezi Mungu anakataa, kwa sababu ndiyo hali ya dunia, ndiyo hali ya watu wanavyofanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukujibu, hawezi kukufariji. Mtume alayhi salatu wassalam alifarijiwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumwelekea Mola wake akimwambia, Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati. Haya ndiyo maombi ya kihakika yanayotoka katika moyo na kushtakia unyonge wa nguvu zangu. Sina nguvu yoyote na sina ujanja wowote, nimefukuzwa, nimetolewa damu, sina ujanja mwingine, sina hila nyingine. Sasa nimekuelekea wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ndiye utakayenielekeza nielekee wapi. Maneno haya yaliyojaa imani yanayotoka katika kanwa la Mtume alayhi salatu wassalam, ibtihal ambayo kwamba ni nzito sana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfariji Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.